You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ukisoma biography ya rapper Drake ama Aubrey Drake Graham, kuwa anatokea Canada, Toronto, ni Mkanada kabisa, lakini babake mzazi aitwaye Dennis Graham, huyo na asili ya Afrika na Marekani, and mamake aitwaye Sandra San Graham anatokea Canada, ni Mkanada lakini asili yake ni Myahudi, hawa Wayahudi ambao walilia mataifa lao zamani. So Drake ni Mkanada, lakini sasa kuna hiki ambacho amekifanya kwenye ancestry yake na kudai kuwa maybe yeye ni Mnigeria, na hii ni kutokana na vipimo inaitwa Ancestry DNA test ya babake. Kama nilivyokuambia, babake na asili ya Afrika na Marekani. Sasa kwenye Ancestry DNA test inamuonesha babake kuwa asilimia 30 ni Mnigeria kama unavyo hapa, lakini asilimia zingine, asilimia 28 ni Cameroon, Congo and Western Bantu people, asilimia 11 ni Ivory Coast pamoja na Ghana, lakini pia kuna England, Northwest Europe, kuna Scotland, Mali, Benin, Togo na Germanic Europe. Na baada ya kushare hii Ancestry DNA test ya babake mzazi, yani baba mzazi wa rapper Drake, akasindikiza na maneno asemayo, "This is my daddy's results. Does this mean I am a Nigerian finally?" Akamuuliza hivi, yani kuwa haya ni matokeo ya babake kwenye hii Ancestry DNA test ambayo ameifanya, naye mwenyewe kueleza sasa, je, hii inamaanisha kuwa mimi ni Mnigeria hatimaye? Kama nilivyokuambia, baba mzazi wa Drake ana asili ya Afrika na Marekani, so asilimia kubwa kuonyesha kuwa ni Mnigeria, na Drake mwenyewe licha kuwa babake na asili hiyo, lakini mama yake na asili ya Uyahudi. So hapa anauliza, je, kwa hiki ambacho kinaonyesha kwenye result hii ni Mniger? Anakuwa sio rapper kwanza kutokea kwenye familia ya Young Money kulitaja taifa la Nigeria kama sehemu ambayo anatokea, kwani way back Lil Wayne aliwahi kutaja kuwa yeye chimbo lake ni Nigeria na kusema kabisa kwamba ana feel proud kwa Africa tena Nigeria. And Drake pia yupo hapa kusema kuwa asili yake huenda ikiwa inatokea huko kutokana na matokeo haya babake. Na kwa sasa wasanii wengi kwa nchini Marekani wamekuwa wakijivunia Uafrika upande wa muziki, lakini pia na mambo mengi, watu kama kina Akon, Diddy na kadhalika. So Drake yupo hapo na kipi cha kusema. Ukumbuke kuna mtandao halafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao unakupa offer, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata GB za kutosha, hakuna makato. Ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukiweka bando kwa M-Pesa utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.